Tanzania, Tanzania ni mawe ya Tanzania yanaongea kwa niaba ya Watanzania. Mama Samia Suluhu, uchaguzi wa 2025 Oktoba hautakuwa kwa debe, yaani hautakuwa kwa debe. Kwa nini? Kulingana na matendo umetenda katika nchi ya Tanzania. Marais wote wamekaa Tanzania kuanzia Nyerere mpaka kwewe mpaka Kikwete mpaka wewe vile uko hapo, wewe umenajisi nchi ya Tanzania. Yaani huwezi hujumu haki za binadamu. Chama cha CCM chenyewe umeharibu, umenajisi kila kitu. Kulingana na sasa, kulingana na unabii unavyotumia sasa, tulikuambia, niliwahi sema ya kwamba mene mene tekel na peresi. Enda katika vitabu vitakatifu za dini utafute jina mene mene tekel na peresi inamaanisha nini? Sitaki niongee hapa, maana mama Tanzania in fact, katika uongozi wa Rais Magufuli, Tanzania ilikuwa imepiga hatua kubwa mbele. Mambo ya kunyanyaswa kwa binadamu kulikuwa kumepungua sana. Mambo ya masomo ilikuwa imepiga hatua mbele kimaendeleo, kiteknolojia. Alafu we mama yani hakuna sababu, hauna sababu yoyote ya kusimama tena kuenda kuomba kura upewe ya kazi gani? Yaani wakati unaenda kutafuta kura unaambia watu angalia nilifanya. Unajua nini? Wewe ambaye uko kwa kiti, ili uombe kura ya pili lazima uambie wananchi ya kwamba angalia nilifanya hii, nilifanya hii, nilifanya hii. Sasa wewe utawaambia umefanya nini? Kuua watu. Utawaambia umeteka fulani, ukateka fulani, ukateka fulani, ukanyanyasa fulani, ukafunga makanisa. Sasa wewe maendeleo yako, maendeleo ya Mama Samia Suluhu ametenda katika nchi ya Tanzania itafanya Watanzania wamrudishe katika kiti ni kuteka, kuua na kufunga makanisa. Hiyo ndio maendeleo utaenda itafanya ya kwamba uende kupiga upato, kupiga kampeni ya kwamba mimi kama Mama Samia Suluhu niliteka watu wangapi? Mimi kama Mama Samia Suluhu nilifunga kanisa za Gwajima. Mimi kama Mama Samia Suluhu nilifanya hii na hii na hii, nilifunga Tundu Lissu. Sasa sijui kama unajiulizanga Mama Samia Suluhu, sijui kama inafika wakati unajiuliza ya kwamba sababu kubwa ya Watanzania kunifanya nirudi katika uongozi ni gani? Ni kufunga Tundu Lissu, kuua Watanzania wenyewe, kuwateka nyara, kuwaumiza na kufunga makanisa. Sasa haya, hiyo ni round 1. Round 2 utaenda kufanya nini? Utafunga misikiti? Utauza Tanzania kwa Waarabu? Utauza madini ya Watanzania? So Watanzania wamebaki maskini. Watanzania wanachikuna wakiwa na ni kwao na nchi yao iko na utajiri. Utajiri sio mdogo, mkubwa. Muko na makaa, muko na tanzanite, muko na gold among others. Sasa sijui kama sometimes mimi kuna watu mimi napeleka kidole kwangu kwao wenye wana advice mama. Inawezekana mama ni mtu muungwana, lakini amewacha masikio yake wenye wanamuadvise wamempotosa kabisa. Juu ya nini? Kama uko na usujaa na ujasiri na uko na ukweli, utasimama Oktoba. Wewe unaona utafaulu mama? Utafaulu? Maana watu wakikuona wanakuona, ah, huyu ndio yule anataka watu, mtekaji. Wakikuona, ah, huyu ndiye anawekelea watu kesi. Juzi uliona mzee Humphrey Polepole amejiuzulu. Hebu just imagine mtu amejiachisha kazi. Maana kulingana na hotuba ya Humphrey Polepole alisema ya kwamba amejaribu kukupea advice, amejaribu kupeana advice yake, amekupeana ushauri wake jinsi chama kinalindwa, jinsi nchi inapelekwa.
Wewe na machawa wako hamumsikilizi. Akaamua kusema to, nimejiachilisha. Akajiuzulu mwenyewe, hataki kazi yako. Sasa nimesikia ya kwamba umeanza kumfuatilia, unaenda ukisikia ameonekana mahali fulani, mara madefender na maofisa wa polisi, mnataka watu wa kifamilia wa kwake. Sasa hiyo ni kutengeneza jina ama ni kuharibu? Hata wewe ukiangalia, hata kama Tanzania mtakuwa mjinga, mtu kama huyo utampea kura yako? Hata kama utakuwa mjinga namna gani, mtu kama huyo utampea kura yako? Eti sasa umupee tena kama amefunga amemwekea Tundu Lissu kesi ya uhaini, inamaanisha anafaa kunyongwa. Yaani inamaanisha Tundu Lissu anafanya nini? Anafaa kunyongwa. Number 2, amefunga makanisa. So mama hataki makanisa nchi ya Tanzania. Kama amefunga ya kwanza ya Gwajima, next akichukua makanisa yote, next akichukua makanisa yote yatafungwa nchini Tanzania. Sasa ndio kama round 1, na hii kipindi sio chake, ni kipindi cha marehemu. Amekalia kiti cha marehemu. Mama Samia Suluhu amekalia kiti cha marehemu. Badala angeweka sura 1 page 1 tuone kana kwamba tupendeze kidogo, ndio aleta agenda yake part 2. Sasa ameleta agenda hiyo ni part, hebu fikiria kama hiyo ni part 1, ameonyesha hiyo sura, akichukua kura yake. Je, kama hiyo kura, hiyo kiti amekalia ni kiti cha mwenda zake, sio kura yake. Siku atapigiwa kura yake atafanya nini? Siku atapigiwa kura yake atafanya nini? Siku atapigiwa kura yake mama atafanya nini? Hiyo ni phase 1. Phase 1 amefunga Tundu Lissu, ameteka watu, ameumiza watu, amefunga makanisa. Sasa part 2 akichukua makanisa funga, misikiti funga, Watanzania tekwa, maana hakuna kitu huko anataka huko. Sasa ni sababu gani itafanya tumchague? Ndio tumesema ya kwamba imeandikwa mene mene tekeri na peresi, yaani ufalume wako umefika mwisho. Usitegemee tena ati Watanzania watakuchagua 2025 Oktoba, maana hata chama cha CCM kenyewe umekinajisi. Chama tawala cha Tanzania kilikuwa ni chama ambacho kinaheshimika katika East Africa, hata kimataifa, maana kimeongoza tangu ukombozi ama kusaliwa kwa nchi ya Tanzania mpaka leo hii. Lakini mama, umeharibu chama, umekipaka uchafu, umekipaka mafi, saa hii kinanuka. Yaani saa hii, wacha nikwambie, kwa miaka yote saa hii watu wako ndani ya chama cha CCM wanajifanya kana kwamba wako ndani ya chama CCM, lakini wameshindwa wafanye nini? Maana saa hii angalia, saa hii Humphrey Polepole akikamatwa atawekelewa mashtaka yenye hakuna. Sababu ni gani? Amejiachisha kazi. Eti kujiachisha kazi, kujiuzulu ni makosa. So unataka machawa tu wanasema ndio, ndio mama, ndio mama, iwe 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 iwe, ndio mama, ndio mama. Watu wengi wako ndani ya chama cha mpaka saa hii habari niko nayo, wamejifanya ndoro yao iko pale. Maana ukionekana unakaidi, wekelewa mashtaka ndani, nyongwa, ama tekwa, poteswa, nyongwa. Mpaka siku gani watanyongwa? Mpaka siku wangapi? Siku mpaka wafike wangapi? Watajifanya kuvumilia, watakujifanya kukaa wanachama wa CCM mpaka lini? Mpaka lini? Sasa tumesema ya kwamba ufalume wako umewekwa X, hautakaa katika kinyang'anyiro cha 2025 Oktoba. Thank you very much for watching. Kama ni mgeni, like, comment and subscribe. Thank you very much for watching us and following us.